Na karibu katika channel yetu hii ambayo tumekuwa tukipeana update mbalimbali za kimichezo, matukio ya kijamii na kile ambacho kimekuwa kikitokezea ambacho kinahusu kuweza kufikishwa kwa jamii. Tanzania imefuzu AFCON 2025 ambayo itafanyika pale nchini Morocco. Kocha Hemed Suleiman Morocco ndiye alichukua nafasi hii kuweza kuipeleka Tanzania katika mashindano ya AFCON. Nimepata kuzungumza na mchambuzi wa soka Abdul Jalil Muhammad ambaye aweze kutupa yale ambayo yeye aliyaona ndani ya kikosi Tanzania na nini kifanyike ili kuweza kuileta ama kuiletea hadhi kabisa Tanzania katika mashindano haya.
Viko vitu vingi sana unajua vilivyofanikisha Tanzania kwenda AFCON Morocco au kufuzu kucheza mashindano makubwa kabisa kwa ngazi ya timu za taifa barani Afrika. Na hii tunaanza na pale starting point TFF ilipompa imani kocha Hemed Suleiman Morocco kuwa nahodha wa hili jahazi la kutuvusha sisi wa Tanzania kwenda kule. Unajua kumekuwa na tabia za nchi nyingi za Kiafrika nowadays wamekuwa wanabadilika. Wanakuwa wanawapa nafasi makocha wa kigeni kuongoza vilabu vyao, lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti. Makocha wazawa ndio ambao wanapewa. Senegal tumeona, Cameroon tumeona, na baadhi ya nchi nyingine nyingi, Mali tumeona, na baadhi ya nchi nyingine nyingi ambazo waliwaamini makocha wao wazawa. Ipi faida ya kuamini kocha mzawa? Kocha mzawa kwanza amepita katika zile steps ambazo wachezaji wamepita, maanake amecheza kwenye clubs na timu ya taifa. Ya pili, kocha mzawa ni yeye ana uzoefu wa kutambua kila aina tabia ya mchezaji au ya wachezaji ambao atawateua kuunda ile timu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa faida ambayo ilimfavor kocha Morocco. Na unajua tulianza kwa kusuasua kwa sababu kikawaida mashindano ndivyo yalivyo. Hakuna sehemu ambayo utakwenda tu utakwenda kuchukua alama alafu urudi mambo yakae vizuri kwako. Lazima usuesue, lazima upigane kuhakikisha kwamba unazipambania zile alama tatu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimpongeze kocha Morocco, alikuwa na subra pindi ambapo timu ilipokuwa inapata matokeo mabaya, lawama anapewa yeye, lakini hakutokeza hadharani kujibu chochote ambacho watu walikuwa wanajibu. Yeye alikuwa anakaa ndani, anachukua comments za watu na anazifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Hiyo ndio imekuja kujibu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wachezaji wapambanaji wetu wa timu ya taifa ya Tanzania wakapambana kwa jasho na damu dhidi ya timu ngumu kama Guinea kuhakikisha kwamba wanafuzu kwenda AFCON. Unajua unapocheza na timu ambayo wana experienced player kama Serhou Guirassy kutokea Dortmund, wapo kina Sila na wengine wengi ambao wanaunda kikosi kile chao. Unahitaji kuwa na wachezaji au kwanza benchi la ufundi ambalo litakuwa makini na watulivu kuhakikisha kwamba wanashusha pressure ya wachezaji, wanashusha ile temper ya wachezaji kuwa katika hali nzuri, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wanakwenda kumudu pressure ya mchezo, na kweli wakafanikiwa na wakaweza kushinda. Kwa hiyo kiujumla hizo ni steps ambazo Morocco yeye kama kocha mkuu alizipitia, na kwa hakika au kwa yeye kushirikiana na benchi zima la ufundi na mchango mkubwa wa wachezaji juu ya kujitoa kiwanjani ndicho ambacho kimetufanikisha Tanzania kufuzu kwenda AFCON 2025.
Ametumia Hemed Suleiman Morocco na wachezaji wazoefu kama Mbwana Samatta, Simon Msuva, unadhani itakuwa na faida gani kuelekea mashindano haya ambayo yatafanyika pale nchini Morocco?
Faida ipo kubwa sana. Unajua Samatta AFCON tatu tulizo kwenye AFCON nne zilizocheza tatu wamecheza the same kwa Msuva. Kwa hiyo wana experience ile ya kucheza mashindano haya, lakini mbali ya kucheza wao wana exposure ya kucheza nje ya nchi. Maana yake tunazungumzia kuhandle pressure kwa wao ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nafikiri ni ingizo zuri kwa wale wachezaji wazoefu kina Samatta, Msuva na wengine kina Manula, ukiwachanganya na vijana wadogo inakwenda kusaidia au inakwenda kupush moja kwa moja jinsi gani vijana wale wadogo wanatakiwa wajitue Wajitume, wanatakiwa wapambane kuhakikisha kwamba wanaipambania wao pale katika timu ya taifa. Wasijihesabu kama wachezaji, wajihesabu kama wanajeshi ambao wanaipigania bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ukichanganya huu muunganiko na of course jambo hili ndio ambalo linafanyika sehemu zote duniani. Huwa kwenye timu za taifa hizi lazima uchanganye damu changa pamoja na hawa wazee kuhakikisha kwamba unaunda kitu kimoja kikubwa sana ambacho kitakwenda kupambana kwa hali na mali.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani kwenye kundi ambalo Tanzania walipambana nalo?
Sidhani kama kulikuwa kuna urahisi. Mimi mawazo yangu binafsi, hakukuwa na urahisi hata kidogo. Angalia Kongo, jinsi gani ya wachezaji wake, takriban wachezaji 30, wote wachezaji wawili tu ndio wazaliwa wa pale Kongo wenyewe, wamezaliwa pale Kongo, maybe Chancel Mbemba pamoja na Nonga Baka, lakini waliobakia wote unasikia Germany, Belgium, France, wote wamezaliwa huko. Ukiangalia Guinea the same. Mtu ambaye labda unaweza kusema mwepesi kidogo ni Ethiopia, lakini angalia alivyotupa mechi ngumu. Tumechukua alama 4 kwake na zote hazikuwa alama 4 nyepesi. Hakukuwa na urahisi hata kidogo kwa Tanzania katika group lake, isipokuwa jitihada yao, kujitoa kwao ndicho ambacho kimesababisha hadi watu waone rahisi. Watu wanaweza wakasema Tanzania safari hii tumefuzu kwa alama 10, haijawahi kutokea, lakini sio kwa wepesi, ni kwa ugumu. Angalia alama 10 jinsi zilivyopatikana. Guinea ametupa 6, lakini haikuwa rahisi. Mechi ya Guinea sote tumeona ile away na hii ya home ilivyokuwa ngumu. Mechi za Congo tulivyopoteza alama zote 3. Tuangalie mechi ya Ethiopia. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini wachezaji walipambana kuhakikisha kwamba wanaipambania bendera ya Tanzania.
Tunaenda AFCON, Hemedi Morocco aende na kikosi cha aina gani ambacho kitafanya tuweze kutoboa katika mashindano haya?
Hii 2024, of course 2025 mwakani inakuja. Waangalie jinsi hawa wachezaji ambao wana perform week in week month in month out katika timu ya taifa, muendelezo wao upoje. Nafikiri hapo ndo sehemu ya starting point ya kuanzia. Tusije tukaenda kule na wachezaji kwa kuangalia background yao, tuende kule na wachezaji ambao uzoefu wao kwanza ndio ina matter, lakini cha pili current performance zao ndicho kitu ambacho kitatusaidia kufanya vizuri Morocco.
Neno moja kwa Morocco na Tanzania kwa ujumla.
I'm so proud of na Morocco. Ni miongoni mwa walimu ambao wananivutia, walimu wazawa ambao mimi binafsi wananivutia zaidi, na mimi binafsi ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa Morocco. Kwa hiyo naamini kile kitu wanachokifanya, na naamini kwenye AFCON hii kuna kitu atakwenda kuonesha Tanzania na Afrika kwa ujumla kwamba yeye ni mwalimu bora kiasi gani.